Ni quartier karibuni mzima inalungula kule Muluziba hapa Bukavu, bandugu. Kule Muluziba monexi moto iko na waka, manyumba zinalungula, manyumba ziko zinalungula. Moya inazimika, ingine inakamatika, moya ina moto inawaka, ingine inakamatika. Muluziba, batoto ya baba yetu tunaona Bukavu. Oh, Mungu awakumbuke, maanake moshi quartier karibuni quartier manyumba zote zinabanana zote moto moto moto, na hakuna hata kuya kubasaidia kubasekuria. Mungu awakumbuke.
Wapendwa katika Bwana, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni muda wa siku za kutosha niko namuuliza Baba, nitalisha wana wako nini Baba? Watoto wako nitawapatia chakula gani? Maneno fulani yakanijia ambayo ni mazito, lakini Bwana akifunulia watu wake, watoto wake kitu, ni sababu anawapenda, ni sababu anawapenda. Maneno haya yalinijia kupitia vitu fulani nilivyoona katika ndoto. Mwezi wa 8 nilikuwa nikisafiri kwenye safari ya Injili Afrika, na huko katika ndoto nikaona nyumba, vibambazi ya nyumba ambazo zimelungula. Nyumba ndani hamuna kitu, lakini nyumba zimelungula. Sasa na mimi nilikuwa nikikimbia, moshi mkubwa, moshi mweusi ulikuwa nyuma yangu. Mimi niko nakimbia mbele, lakini huyo moshi mkubwa tena mzito ulikuwa kabisa unanifuata. Tuko tunaenda naenda nakimbia na naona manyumba fulani ambazo ndani zimelungula kabisa. Naona tu maukuta, lakini ndani madirisha isha kwa wazi, mumelungula. Nikatoka katika hiyo ndoto nikajiuliza, hii ndoto inatafuta kusema nini? Mbona ni ndoto nzito? Ni nini? Nikajiuliza ni nini? Sikuelewaka. Huko nilikuwa Baraka, Kongo, katika mji wa Baraka. Baada ya siku fulani nikaenda Bukavu. Kwenda Bukavu, tuko tu saa fulani hivi, majioni hivi, tunaona moshi. Moshi natoka huko chini katika bonde. Sisi nyumba yetu kwenye mahali ambapo tunaishi ni juu kidogo. Sasa katika bonde huko chini tukaona moshi, moto inaanza kuwaka, nyumba zinaanza kulungula. Tukaangalia, tukashituka, tukashangaa, nyumba hii inawaka moto, yengine inawaka moto, hii inaisha, yengine inaisha. Huko manyumba zinajengewa namna ya ajabu sana, nyumba zinapangana pangana pangana. Sasa tulikuwa tukisema ni nyumba za hizi nyumba ziko kama vile za mbao, mara za udongo, zinaweza zikapata moto mbio, tukaelewa. Lakini tukasema hizo nyumba za etage za mabrike, nyumba ambazo zinajengwa kabisa, zinajengwa ziko solide kama kumacho ya binadamu haziwezi zikapata hiyo moto. Lakini na nyumba za etage zenye zilikuwa katika eneo hiyo nazo tunaona zinaingia moto. Hapo kulikuwa nyumba ya afya, centre hospitalier moja ilikuwa pale, tunaona nayo etage moto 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 moto, batu kuishiwa.
Kama kuko njia naweza pita pale, kuko njia naweza ona.
Manyumba mingi talungula na za étage. Arrête de faire ça, Moïse. Ça ne sert à rien.
Je filme.
Éteins mon.
Je vais montrer à France 24.
Mais j'ai déjà montré. Éteins. Éteins, éteins.
Kule yulu.
Hapana.
Baba atufukuza. Antufukuza pale kudara. Naanza sina tunafurahi kuya huko. Azimishe. Hakuna gisi hata.
Wamoja hawakukuwa pale, wazazi ambao walikuwa wanaenda kama kwenye makazi waliacha watoto. Manake ilikuwa ajabu wa ndugu yangu, ajabu ajabu ajabu. Manyumba mamia huko unaona hii inawaka moto inaanguka, yengine nakamata inaanguka, hii matofali manjanja, kumbe manjanja inawakaka moto ya namna ya ajabu. Tunakuwa tunajiuliza, Mungu, Mungu uko wapi? Baba uko wapi? Baba tenda makuu na maajabu, linda watu, tuko tunaomba.
Dézoom, dézoom, attention, dézoom. Yo, ça s'empire.
Ouais, j'avoue. En un coup comme ça.
C'est des maisons en bois aussi.
Ni quartier karibuni mzima inalungula kule Muluziba hapa Bukavu, bandugu. Kule Muluziba monexi moto iko na waka, manyumba zinalungula, manyumba ziko zinalungula. Moya inazimika, ingine inakamatika, moya ina moto inawaka, ingine inakamatika. Muluziba, batoto ya baba yetu tunaona Bukavu. Oh, Mungu awakumbuke, maanake moshi quartier karibuni quartier manyumba zote zinabanana zote moto moto moto, na hakuna hata kuya kubasaidia kubasekuria. Mungu awakumbuke.
Oui,
Muda kidogo ile ndoto nikaikumbuka, ndoto ambayo niliona siku zilizopita, nikaikumbuka, nikasema hii ndoto niliona, je, hiyo moto haitafika huku kwetu? Mama yetu akasema mufunge mizigo, mufunge mizigo tuende. Na tukaangalia katika lupango, tukaanza ona buma vitu kama vile moto budogo budogo, lakini haiko moto ya kulunguza, buma mwangaza wa ile moto incendie yenye iko kule chini, bunaanza fika kulupango, bunaanza fika kulupango. Ah! Mambo ya kushangaza. Nikaanza ogopa, nikasema Mungu wangu, make na nyumba yetu nayo inalungula na babatu inalungula, Baba linda watu Baba, manake sijui. Tukajiuliza tufanye nini? Mie ule nasema nijitahidi basi nifunge hata mizigo budogo nione. Unaingia mnyumba utaanzia wapi jameni? Utaanzia wapi? Mie ule nikakamata ma valize sio ambayo tulikuwa safari, nikakamata valize, nakamata manguo ya kutakata ya uchafu, vitu yote nakamata, naanza changa, naanza tupia mule mule, tena nasimama na viatu, ndaanzia wapi? Ndakamata nini? Ndaacha nini? Ndakimbia namna gani? Nitafanya nini? Najiuliza nitafanya nini? Natoka nje nasema siwezi weza, mimi siwezi weza kufunga manguo, siwezi weza, siwezi, mimi sijui nakamata, siwezi. Utakamata nini kwenye salon, kwenye utakamata nini? Utaacha nini kama hatari inafika? Njoo ile wakati unakuwa unaona mbele yako bahari kubwa, nyuma yako maadui wanakuja, ngambo na ngambo ni milima, uko unajiuliza utafanya nini, uende wapi? Ndio tukaanza shuka kwenda kuangalia wale wenzetu gisi wako wanakimbia, watoto wanaenda huku, wazazi huku, watu hawajui kwenye wapendwa wako, watu wanatangatanga, wanakamata vitu ambavyo wangekamata, lakini vigumu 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 vigumu. Sasa neno ambalo limenijia, neno ambalo limenijia Mpendwa unayenisikiliza, Bwana naona ya kuwa katika watu wengi wamejawa na kiburi. Neno kiburi, wengi wamekuwa na kiburi cha uzima, kiburi cha uzima. Na mbele niendelee, wapendwa, tusome neno la Bwana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 17 mpaka 19. Timotheo wa kwanza sura 6 17 mpaka 19. Uwaagize walio matajiri katika ulimwengu huu wasijivune wala wasitumainie utajiri unaotoweka upesi, lakini Mungu aliye hai anayetupa sisi vitu vyote ili tufurahiwe navyo. Watende mema, wakae matajiri kwa matendo mazuri, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine. 19. Wakijiwekea akiba msingi mzuri kwa wakati unaokuja, wakamatane na uzima ulio kweli kweli. Amen. Mungu atusaidie sana. Uwaagize walio matajiri katika ulimwengu huu. Mpendwa, Mungu ameyabariki maisha yako. Mungu amekuinua. Neno la Bwana linakuambia ya kuwa usijivune. Usijivune. Umebarikiwa, usijivune. Na wengine wana mali hata kama sio Mungu amewapatia. Wengine wana mali, wengine wana vyeo, wengine wana vitu fulani, na wengine wana vyeo, wengine wana mali, wengine wana heshima, wengine wana vitu fulani fulani. Neno la Bwana linatuambia tusijivune. Tusijivune kwa vitu wenye tuko navyo. Sasa inaonekana wengi wamekuwa na kiburi. Wengi wamekuwa na majivuno. Anapoinuliwa anajivuna. Anapokuwa na cheo, amesoma masomo mengi, anajivuna. Anapokuwa na nguvu, anapokuwa na heshima, anapokuwa wa ajabu tuseme katika ulimwengu huu, amejivuna. Kiburi kinapanda, amejiona mkuu sana. Mungu wetu atusaidie sana. Wakati niliona mambo hayo yaliyofika Bukavu, watu walikuwa wakilia. Watu wengine wanakuja, alitoka kama kazini, anaona mwingine karibuni pale kote eneo ile yote moto, moto wa ajabu wapendwa, moto wa ajabu. Watu ni mikono hivi, watu ni mikono hivi. Unajiuliza watoto wako wako wapi? Unajiuliza mali ulio investir, ulioweka akiba, ulioweka, uliopanga masiku za kutosha, ukasema na uuze lupango, uuze nyumba, ujenge, vyote vinaisha kudakika wapendwa. Ile moto ilifanya kama ni saa, ilianza polepole, lakini mariki dakika fulani, minite fulani huko naona nyumba inaanguka. Watu ambao wangetamani aseme wakiwa wasaidia, msaada haikukua, msaada haikukua. Tulikiasikia gari fulani ambayo ilikuwa inakuja kusaidia, lakini ikakosa hata nafasi ya kupita sababu ya mazingira. Mazingira walikuwa mazito, watu wa gari ifike ije isaidie, ilikuwa vigumu, vigumu. Vitu ulivyoweka miaka, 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 vyote kusiku moja boom, chini. Unajivunia nini mpendwa? Baba yangu unajivunia nini? Mama yangu unajivunia nini? Unapokuwa juu unaanza kujiona wenjo wa ajabu, kama ile wimbo ambayo inasema,
Wanadamu wa ulimwengu wamemukataa Yesu,
Wamejifikiriana na kujiona wakubwa sana, wakitembea barabarani na kulinga, wanaona ulimwengu wote ni wao, wamemsahau Mungu muumba wa vyote, hawajui kuwa bila yeye wao ni mizoga tu. Wanaona kuwa mali ndiyo faida tu, hawajui kuwa watakufa na mali wataacha. Mali haiwezi kutufikisha mbinguni, wala haitatutetea mbele za Mungu. Utakufa, utazikwa pekee bila kitu, kipande cha nguo nyeupe cha kukufunika tu. Hujui kuwa bila Yesu wewe hauna maana. Hujui kuwa bila yeye wewe ni kitu bure, kwani mambo ya kidunia tutayaacha hapa, na mwisho wako wewe ndugu ni moto wa milele. Hujui kwamba bila Yesu wewe hauna maana. Hujui kwamba bila yeye wewe ni kitu bure, kwani mambo ya kidunia tutayaacha hapa, na mwisho wako wewe ndugu ni moto wa milele. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Tuwasafiri duniani, tulikuja mikono wazi, vitu vyote tulikuta duniani vitabaki duniani. Sasa ndugu yangu, ulinde imani yako wewe, ondoa roho yako kwa mambo ya dunia. Dunia na mambo yake vitabaki, tutarudi mikono wazi, tutarudi mikono wazi, tutaacha vitu vyote, vitu vyote tulikuta duniani vitabaki duniani. Mungu atusaidie sana. Hizi ni nyimbo ambazo niko nakumbuka kidogo kidogo. Tulikuwa tukiziimba tuko wadogo kwenye kwaya. Naanza zikumbuka kidogo kidogo nikiwaza hali ya dunia, jinsi tuko wasafiri, tuko tunapita. Wapendwa, siku ile niliona ajabu, niliona ajabu ajabu. Kumbe unaweza kuwa na vitu vya mingi, unaweza kuwa na manyumba ya mingi, unaweza kuwa na mali mingi, unaweza kuwa na sifa nyingi, unaweza kuwa na heshima nyingi, unaweza kuwa na cheo kikubwa, lakini kwa siku moja vile vyote vinageuka zero, sifuri. Hiyo siku kabisa nilitafakari. Ninamshukuru Mungu sababu watu hawakukufa katika moto ule. Ilikuwa masaa karibuni masaa 11 ya jioni, mwangaza ilikuwa ingali, watu sasa walianza kuona moto, walianza kukimbia. Namshukuru Mungu sana. Siku mimi binafsi sina taarifa ya watu waliokufa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sababu aliachia watu uzima. Lakini hili ilikuwa fundisho kubwa, fundisho kubwa sana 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 tena sana. Wajivunia nini mpendwa? Mali ulio nayo, umeinuliwa juu sana, umeanza kujivuna, unaanza ona wengine hawafai. Kwanza ile mali ulio nayo uliipataje? Kukuwa na ile mali ulipata munjia namna gani? Unajua wewe na Mungu, unajua ulipataje?
Hicho cheo ulicho nacho ulikipataje? Je, katika rushwa? Je, katika uongo? Je, katika uzinifu? Ulikipataje hicho cheo? Hiyo mali ulio nayo ulipata je munjia iliyo halali wala je? Ndio najua kuko waaminifu, kuko watu ambao wana mali walipata kabisa, Mungu aliwabariki wakapata mali munjia inayonyoka, na wanampenda Mungu na wanamtumikia Mungu, hawa wako. Lakini mara watu kama hao ni wachache. Sasa wewe mali yako mpendwa ulipataje? Je, katika wizi uko naiba, unaibia societe, unaiba katika kazi unayoifanya? Je, katika uongo? Je, katika uchawi? Katika ulozi? Mali ulio nayo ulipataje? Cheo ulio nayo ulipataje? Katika rushwa? Katika uzinifu? Ulipataje? Mahali ulipo ulipafikaje ndugu yangu? Je, Mungu amekutia hapo? Wengi wanaanza kujivuna, wamekuwa katika nchi za kigeni, wameanza kujivuna. Oh, unaanza kutembeza gari, unaanza kujivuna. Kumbuka mahali umetoka. Umekuwa kama na tuseme na cheo wala na nationalite ya ingine nchi ambayo umekuwa ndani, umeanza kufanya fier, umeanza kujivuna. Ulipataje kwanza hiyo nationalite wala ile cheo, ile madokimo ulipatakaje? Je, ulipata munjia iliyo halali? Je, ni Mungu amekupatia kabisa, alikwambia ulipita munjia inayonyoka katika haki, wala ulipata katika uongo? Wala ulipata katika uongo? Hiyo mali uko nayo, ile hizo pesa uko napata, uko nazipata munjia gani mpendwa? Mungu atusaidie sana. Umeanza kujiinua sababu una masomo mengi. Uko na doktora, uko kama na licence, uko kama graduate, kama uko nani, kama uko na nani, uko unajiinua. Unajiinua kwa nini? Ile doktora yako, ile licence yako, ile masomo yako ulifika kule je kwanza wewe mpendwa? Je, haiko katika kutriche, kuiba? Je, haiko katika kupana corruption, rushwa? Ulipataje? Je, ni kwa sababu ulisoma sana, sababu una akili sana, sababu uko wa ajabu ndio maana ulifika pale? Ndio najua kwa watu ambao wamepata hizo cheo sababu Mungu amewafanyikisha, wamekuwa na akili na wanasoma kabisa, wako wakweli, wako hakika, wako maoriginale ziko, maorigino ziko. Lakini mpendo, wewe ulipataje? Mahali uko ulipafikaje? Ulipafikaje? Sababu wewe ni wa ajabu kuliko mwingine. Wewe una afya tele, haukupata ugonjwa, uko na, una afya tele, unafanya majivuno. Unajivunaje? Je, wewe ni mzuri kuliko wale ambao wamekuwa wagonjwa? Hiyo nitaisema katika yengine kipindi, wapendwa. Nataka kukazia sana kuhusu utajiri ulio nao. Umeupataje? Mali ulio nayo umeipataje? Kuinuliwa uliko nako umepataje? Umefikiaje namna hii pale namna gani? Wewe ujiulize mpendo. Na kama unajua, Mungu wangu akusaidie, Baba akusaidie katika kila kitu. Usijivune, usijivune.
Sababu mambo ulio nayo, vyote ulivyo navyo, nasema vyote vyote ulivyo vinaweza vikapotea kwa siku moja. Unaweza kuona dunia imekuwa uchungu, dunia imekuwa uchungu, uchungu, uchungu kabisa. Mungu wetu atusaidie sana. Neno la Bwana katika kitabu cha Yeremia sura 9 23 mpaka 24. Tunaweza tukasoma kitabu cha Yeremia sura 9 23 mpaka 24. Neno la Bwana linatuambia hivi. Bwana anasema hivi: mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa maneno haya, ya kwamba ananifahamu mimi na kujua mimi ni Bwana ninayetenda wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi ninapendezwa na mambo haya, anasema Bwana. Mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa maneno haya, ya kwamba ananifahamu mimi na kujua mimi ni Bwana ninayetenda wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi ninapendezwa na mambo haya, anasema Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana mwenyewe anasema mwenye kujisifu asijisifu sababu ya vitu alivyo navyo, asijisifu sababu ya nguvu alizo nazo, asijisifu sababu ya vyote alivyo navyo. Lakini mwenye kujisifu ajisifu katika Bwana, ajisifu sababu amejulikana na Bwana, sababu Bwana yuko pamoja na yeye. Hizo ndizo tunaweza tukajisifu, lakini sifa za dunia, majivuno katika dunia, hatuna droit, hatuna droit ya kujivuna, ya kujisifu, hatuna droit. Sababu yenye tuko nayo tunaishi ni kwa neema. Kama mambo uliyoyapata, mali ulio nayo ulipata munjia zisizonyoka, mapapie uko nayo ulizipata munjia zisizonyoka, nguvu ulio nayo umshukuru Mungu tu. Mwambie Mungu, Baba, ninakusifu kwa neema, sababu ningali hai, sababu ningali na muda wa kutubu, sababu asingalikuwa wewe leo hii ningekuwa katika gereza. Mimi siko mzuri kuliko walio katika gereza, waliofungwa sababu ya mambo walioyafanya, sababu ya uongo waliousema, sababu ya wizi bwizi walioifanya, sababu ya uzinifu, sababu ya hivi na hivi. Ninakushukuru Mungu kwa neema umenipa nipate kutubu. Ninakushukuru Mungu kwa neema umenisaidia, sikupata ukimwi, sikupata magonjwa ya kuambukizwa, sikupata hii. Ninakushukuru. Lakini usijisifu kusema ya kuwa wewe una akili kuliko wale wengine ambao walipatwa na ukimwi, wale ambao walipatwa na ugonjwa wa kuambukizwa. Usijisifu sababu wewe sio mwerevu kuliko wao. Wewe sio mwerevu. Umshukuru Mungu. Umshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Shukuru Mungu, nasikia ujumbe huu sababu ungali na neema. Bwana Yesu angali kwenye kiti cha neema, angali anaitwa na kuitika. Mshukuru Mungu mali uliyoipata katika njia zisizonyooka ungali uko nazo. Mshukuru Mungu kwa neema amekupatia ya kutubu na kuacha. Mshukuru Mungu sababu angali na kunyoshea mikono ya pendo kukusaidia.
Mshukuru Bwana sababu neema yake ingaliko. Na mpendwa, shukuru Mungu kwa yote anayoyafanya katika maisha yako, lakini usijivune, maana Bwana huwapinga wenye kiburi, wenye majivuno, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Ulivyo navyo, nyenyekea katika maisha yako na kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Neno la Bwana linasema ya kuwa kumbuka muumba wako wakati wa ujana wako, kumbuka muumba wako wakati ungali na nguvu, kabla siku mbaya hazijakuja, kabla siku mbaya hazijakuja ambapo utasema mimi sina furaha katika haya. Hawayakutia ndani ya gereza. Kumbuka muumba wako, shuka, nyenyekea. Acha kufanya kukuwa na majivuno. Kumbuka mahali umetoka. Wengi wamekuwa sasa katika majivuno ya aina ya namna ya ajabu. Ulitoka chini sana, katika nyumba ya msongi, katika nyumba mara ulikuwa ukilala hauna hata matela na mambo mengi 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 mengi. Leo unaanza kuwa katika nyumba yenye iko na karelaje, unakuwa katika, unaanza kutembeza gari, unaanza kujivuna kwa mambo ya ulimwengu. Bwana anasema tuambie watu wa ulimwengu huu wasijivune. Sasa katika moyo wa Bwana ameona wengi wamejivuna, wamemsahau, wamekumbatia vitu walivyo navyo, wamevipatia nafasi ya kwanza katika maisha yao. Watu wameanza kuabudu mali, wameanza kuabudu walivyo navyo, wanaanza kuabudu cheo, wanaanza kuabudu utajiri wao, wanamsahau Mungu. Bwana anajua ya kuwa watu wamemsahau. Watu wameshakuwa so wamekuwa busy na vitu walivyo navyo, busy mkila kitu, wamekuwa biko occupé, biko manake hawana muda tena juu ya Bwana aliyewapa neema ya kuishi. Wengine waliokuwa na mali hawako tena, waliokuwa matajiri hawako tena, waliokuwa na nguvu za ajabu hawako tena. Wale wamekuwa vilema, wale wamekuwa wagonjwa, hawezi tena kuamuka. Je, hayo yote hatuyaoni kwa macho yetu wapendwa, tuliowajua kabisa? Je, hatukumbuki? Je, akili yetu haitumiki? Kiburi cha uzima hakitokani na Baba, kinatokana na dunia, na dunia inapita na mambo yake, lakini afanyie mapenzi ya Mungu ataishi milele. Hiyo majivuno umekuwa nayo, umekuwa na cheo, umesoma sana. Sasa wenzenyu ambao mlikuwa nao mbele zamani, umeanza kuwaona kabisa biko chini kabisa, umeanza kuona vile umepanda juu sana. Angalisho Bwana asijaka kushusha ukajiona mavumbi, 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 mavumbi.
Na wengine wanapoinuliwa wanajiinua tena sana sana sana, kiwango cha juu sana, wanakuwa kama vile wako wanatamani wengine wawapigie magoti, wengine watu wawaabudu, wanajiona wao kabisa wako hai, wako juu sana kabisa. Wengine ni kama vile sijui, kama vile sio wanadamu kama wao. Ndugu yangu, japo Mungu akuinue, ujapo uinuliwe, ujue kama wewe ni mwanadamu, uko tu mtu, uko mwanadamu, lakini heshima zako unazistahili. Kama Bwana anakuinua na kupatia cheo kikubwa, unajulikana, unaheshimika, unastahili hizo heshima, lakini ujue kama wewe uko mwanadamu, uone mwingine kuwa bora, naye anaweza kainuliwa naye kama vile wewe wakati wake. Lakini kwa muda huu umeinuliwa, ni wakati wako wa baraka. Usiwadharau wengine na usitamani wengine wakupigie magoti wasikuabudu. Hauko Mungu.
Kiburi katika lugha ya Kifaransa wanasema l'orgueil précède la chute. Ukishakuwa na kiburi sana, maanake unatafuta kushuka, unatafuta kuangusha chini, unatafuta kwa zero. Yeye asomaye mioyo anajua. Mungu wetu atusaidie sana. Mpendwa, ninakusihi, baba yangu, ninakusihi, haijali cheo yenye uko nayo, uwe nani, uwe nani, uwe nani, ishi maisha ya unyenyekevu, maisha ya utulivu. Bwana Yesu alikuwa tajiri mkubwa sana, lakini maisha aliyoyaishi hapa chini ya jua, maisha ya utulivu, ya unyenyekevu. Ishi maisha ya unyenyekevu, Bwana atakuinua. Bwana ataendelea kukuinua na kukubariki, atakupatia maisha marefu, atakuhifadhi, atakupa amani, atakupigania vita, atakusaidia. Ujisifu sababu Bwana amekujua, sababu umejulikana na Bwana. Ujisifu sababu jina yako imeandikwa mbinguni. Utie fierte yako ndani ya Yesu, hapana ya dunia ambayo iko diaboliki. Mungu atusaidie sana. Tuwasafiri duniani, tulikuja mikono wazi, vitu vyote tulikuta duniani vitabaki duniani. Elimu yako utaiacha na mali yako utayaacha. Tulikuja duniani bila kitu, tutarudi mikono wazi, mikono wazi, tutarudi mbinguni. Kwa hiyo tunapopata mali, tunapokuwa matajiri, tukumbuke maskini, tukumbuke mayatima, tukumbuke wasiojiweza. Isiwe utajiri wetu peke yetu na jamaa zetu na wale ambao tunawajua tu. Hapana. Tunapoinuliwa tukumbuke wengine, hata kama hawako wa familia yetu. Maana wengi wakishainuliwa wanakumbuka tu njo familia yao, wanakumbuka tu watu tuseme bambila zao, kama ba tribi yao, ba clan yao, banasahau wale wengine. Nao ni wanadamu, na kama Mungu amekuinua katika nchi ni sababu ya faida ya wengine, sio sababu ya nyumba yako tu. Unapoinuliwa usisahau wengine, usijione mwenyewe. Wengi wamekuwa inakuwa selfie, mimi, mimi, mimi na nyumba yangu tu. Ndiyo, wewe na nyumba yako mtumikie Bwana. Na unapoinuliwa usisahau wengine, usisahau wengine. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache wivu. Hayo yote yanatokana na kiburi. Tunajua kiburi ambacho kilichomshusha Ibilisi. Kiburi, mtu anapoinuka unakuwa na vitu, unakuwa unajiona wewe mwenyewe tu, unaanza kujipenda wewe mwenyewe. Ndio maana watu wengi hata ingawaje ni matajiri, sababu ya kiburi wanaanza kuua wengine. Hawapendi wengine wainuliwe, wanapenda wao waonekane wao wenyewe tu. Kiburi kama vile Hamani alikuwa na kiburi, anaanza jiona yeye mwenyewe tu, yeye mwenyewe tu. Kiburi kinatuma watu wanauana. Kiburi kinatuma watu wanakuwa na chuki, wanakuwa na ukabila, wanakuwa na fitina. Kiburi, dhambi chafu sana kiburi, machukizo, abomination mbele za Bwana.
Abomination mbele za Mungu wetu. Kiburi, sababu ya vitu vya kupita vya muda kitambo. Kiburi. Mungu akukumbuke mpendwa. Bwana anasema wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Fanya bidii utubu, utubu. Tengeneza maisha yako baba, tengeneza maisha yako. Uwe president, uwe ministre, uwe député, uwe gouverneur, uwe professeur, uwe médecin, uwe mwanafunzi, uwe mwalimu, uwe nani. Sikiapo sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu atusaidie sana. Amen.
Pole sana kabisa hapa fasi kukulungula karibuni antukaka manyumba mingi wanasema zaidi ya 100 na moto iliwaka saka 90 karibuni ma 200 manyumba hapa Bukavu, antuka ça fait mal. Pole sana kabisa kwa watu wenye walipata hii ajali antuka. Sasa ndugu yangu, kwa nini unapohubiriwa mara unafanya moyo kuwa mgumu? Kwa nini neno linapokuja unakuwa unalitupa pembeni, unalitupia wengine? Kwa nini mara kwa mara mtu akikuletea ujumbe wala maonyo ya kukuambia unasema hapana, hiyo siyo yako? Mfano unaweza kusema Mama Mireille, wewe ndio Mungu aliambia, ile ni yako. Mara ngapi Mungu amekuambia lakini hausikii? Mara Mungu anakuja kwako lakini hausikii. Mara unasema Mama Mireille uko natupatia ujumbe. Kama Mungu alisema na wewe, na sisi aseme na sisi, na mimi aseme na mimi. Mara ngapi Mungu amesema na wewe lakini hausikii? Bwana Yesu alikuwa akisema kila mara, aliye na masikio ya kusikia asikie neno ambalo Roho anayambia makanisa. Sababu wengi wana masikio lakini hawasikii, masikio yao yamefungwa. Mungu anasema kwenye sikio lao lakini hawasikii namna ya Mungu anavyosema, gisi ya kusema ya Mungu hawasikii. Na mara sasa Mungu anakuwa anatuma watu ambao mnasema na lugha moja, mnasema na sauti moja. Kuna mara unaweza ukasikia, lakini ni Mungu ndiye anagusa mioyo. Mwanadamu anaweza akakupa ujumbe, lakini Mungu ndiye anagusa moyo. Sasa kwako ni kusema kama vile Daudi alisema, Ee Bwana unichunguze, uyajaribu mawazo yangu, ukiwa uovu ndani mwangu ukaniongoze kwenye njia ya haki. Ya muhimu ni kujitambua. Unasema kama vile Isaya alisema, midomo yangu ni michafu na ninaishi kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Bwana wa majeshi. Ya muhimu ni kujitambua. Tunaishi siku ngumu, siku za ajabu. Unaposikia ujumbe usifanye moyo mgumu, wewe useme Mungu wangu na mimi niambie, sababu mimi sielewi, nisaidie. Muombe Mungu, mwambie Roho Mtakatifu niongoze. Kila kitu ambacho kimepanda ndani yangu kishushe, vunja kiburi, vunja yoyote isiyokutukuza ndani ya maisha yangu, fungua macho yangu. Hiyo ndio maombi yangu kwako. Ambia Mungu afungue macho yako, ambia Mungu afungue akili yako, ambia Mungu akufungue ili upate kuona.
Kila mara ni nini? Jiulize na wewe ni nini? Kwa nini kujipatia masheria na kufanya moyo mgumu? Unafaidika nini ndugu yangu? Unapata nini? Bwana anasema tuugomboe wakati. Tunaishi siku nzito, siku za hatari. Tuugomboe wakati, sababu wakati ni mubaya sana. Tuko wasafiri, tuko hapa, tutaondoka, tutapita, tuko wapitaji. Faida gani kati mambo ya ulimwengu? Ulivitembelea sana, ulivigusa sana, ulifaidika nini? Ulipata nini? Walikupa sifa, ukapata sifa za wanadamu, ukauza vile vyote ulivyokuwa ukitaka, ukatembea mafasi na mafasi, ukaenda nchi za mbali za kwenye unapenda, kwenye haja ya moyo wako. Sasa ulipata nini? Sifa. Na basi chunguza roho yako, sababu mara tunasema tuko mapenzi ya Mungu na kumbe hatuko. Mara tunasema tunamtumikia Mungu, kumbe hatumtumikie ya kweli, tuko superficial, tuko vya yuluyulu, vya unafiki. Mungu anayesoma mioyo anatuma wajumbe, anasema wanadamu tujirekebishe. Mungu atusaidie sisi sote. Mimi binafsi siwezi nikajivuna kusema nimekwisha kufika, hapana. Kuna mambo hata ya mwaka jana nilikuwa sikuelewa, naanza kuelewa pole pole. Mungu ni mkuu sana, ni hatua kwa hatua, kufanya hatua kwa hatua kwa hatua. Sasa vile Mtume Paulo alisema, mimi siafikia perfection, siafikia kabisa pale ambapo ninapashwa kuwa, lakini nakimbia na kaza mwendo mpaka niende nipokee ile taji. Ni siku kwa siku, maisha ya Kikristo ni siku kwa siku. Usifanye moyo mgumu unaposikia neno, piga magoti, mwambie Mungu, neno hili linakuja, neno hili linakuja, neno hili linakuja. Kwa nini sasa mimi sisikii kitu? Kwa nini mimi havinigusi? Ambia Roho Mtakatifu afungue macho yako, ile tu akufungue. Alifungua wengi, na wewe mwambie. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Tuna uraia wa mbinguni, mahali ambapo tutaishi. Bwana anasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana hapo ndipo kutokako chemchem za uzima. Tia akiba yako mahali ambapo roho yako itakuwa. Heri wenye moyo safi, maana wale watamuona Bwana. Pamba roho yako, dada, mama, baba, ndugu yangu, pamba roho yako. Tuko tunaenda kwetu, siku ni mbaya sana. Mungu atusaidie sana. Urahia wa mbinguni, urahia wa kudumu, urahia wa uzima wa milele. Tulikuja duniani tukiwa kama wageni, urahia wetu sasa ni mbinguni. Urahia wa mbinguni, urahia wa kudumu, urahia wa uzima wa milele. Tulikuja duniani tukiwa kama wageni, urahia wetu sasa ni mbinguni. Tujiandikishe sasa urahia wa mbinguni, na tumwamini Mwokozi Yesu. Mungu wetu atusaidie. Neno la Mungu linapokuja, wapendwa, tusifanye moyo kuwa mgumu. Mara najiuliza kwa nini Sodoma na Gomora. Abrahamu alipomuuliza Mungu, Sodoma waamini wakiwa 10, je, kweli Baba utaharibu Sodoma mkuonekana hata watu 10? Mjiulize wapendwa, Wakristo wa kweli wako wapi? Wakina Danieli wako wapi? Wakina Elia wako wapi? Wako wapi Wakristo wa kweli? Wakina Paulo, wakina Petro, wale ambao hawaogopi hata kufa, wale ambao hawajichafui juu ya kipande ya mkate, wako wapi? Wale ambao wako tayari kukufa kwa ajili ya Yesu, wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu, kama vile walivyosema wakati wa Yusufu, Farao, tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Wako wapi? Wako wapi? Wale ambao watu wanasema, oh, watu waliotetemesha ulimwengu wamefika hapa. Wako wapi? Wako wapi? Dunia ibadilike. Wako wapi?
Ibadilike. Wako wapi kanisa isimame? Wako wapi? Wako wapi? Tuombe Mungu atusaidie, tutoke katika usingizi wa mauti, tutoke katika distraction za dunia. Wa Kristo, kama unajua uko Mkristo, piga hatua, upige magoti, uambie Roho Mtakatifu, fungua macho yangu nione mimi ni nani, fungua akili yangu nijitambue. Oh Yesu tusaidie. Mungu abariki waimbaji wote waliotunga nyimbo ninazoziimba. Nyingi sizijui, nakumbuka tu zinakuja tu hivyo, na wanielewe mara nasema sizijui vizuri. Mungu awabariki sana kabisa, awafungulie milango ya baraka. Kazi mlioifanya sio bure, na kazi mnaendelea kufanya sio bure, ina matunda. Jina la Bwana libarikiwe.